Na mtazamaji, siku chache tu baada ya mahakama kuwahukumu wahusika watatu katika kesi ambapo mtoto Junior Sagini aling'olewa macho, imebainika kwamba mtoto huyo sasa hana mahali pa kwenda baada ya jamaa zake kuacha nyumbani mahame.
Na mpweke sasa umegubika boma ambalo Sagini alilelewa, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Wiki moja baada ya Alex Maina Ochogo, Pacifica Nyakerario na Rael Nyakerario kufungwa jela baada ya kupatikana na hatia ya kumng'oa macho mtoto Junior Sagini mwezi Disemba mwaka jana. Tulifunga safari ya kurejea katika kijiji cha Ikuruma anakotoka mtoto Sagini na jamaa yake. Mwendo wa saa 5 tunafika katika kijiji hiki, na hii ndiyo taswira tunayokumbana nayo. Boma hili wanakotoka Sagini, babake, nyanyake Rael na dadake mdogo limesalia mahame. Tulisonga karibu kuona iwapo milango imefungwa kutoka ndani, ila hapa makufuli haya yanaonyesha kwamba watu hawako. Tuliamua kumsaka babake Sagini, Thomas Ongaga, wanakijiji wasiweze kujua aliko. Dalili kwamba huwa anarejea hapa ni matunda haya ya kahawa yaliyoanikwa nje ya lango lake, ila hayawezi kusema nasi kujua aliko mwenyeji hapa. Baadaye kidogo tunapatana na mtoto wake Rael Nyakerario kwa jina Jones Mayeka na Simon Ochogo ambaye ni nduguye Alex na mtoto wake Pacifica. Nyuso zao ni dhihirisho tosha kwamba yote si sawa hapa. Mayeka anasema kama familia wangependa Sagini kuja, ila kizungumkuti ni upweke hapa.
Boma imeharibika sana. Mnaona kabisa hiyo boma, mama wakati anakuwa hapa boma inaonekana. Saa hizi boma imekuwa mbaya sana. Hapa ni shida ya kuchunga hiyo mtoto. Tunataka serikali itusaidie hiyo mtoto achungwe, apone, kuingia hapa nyumbani ataingia.
Mmoja wa maafisa wakuu kutoka idara ya watoto Kisii waliomchukua mtoto Sagini kumpeleka mahali salama, akielezea changamoto kwa sasa.
Various assessments have to be carried where the child is currently undergoing and where the after child leaving the place, assessment where the child is going to be reintegrated. The two assessments have to be done for us to ensure that now the child is ready to go from the institution and at home there's a welcoming environment for the child to go back.
Kabla ya kutoka kijijini Ikuruma, tulitangamana na wenyeji kupata hisia zao.
Na hiyo mchezo ni mbaya sana, walifungwa mzuri, lakini mwenye tunaonea huruma ni yule mwenye watoto wadogo wanatangatanga miji ya watu wakitafuta maugali.
Lakini Ochogo hao na manyanyake mimi sitawahukumu, lakini tu vile serikali iliona tu ni sawa, sisi hatutapinga.
Kama vile wamehukumiwa miaka 10, Susu miaka 5, ndugu yangu miaka 40. Nikasikia miaka 40 atamaliza kweli.
Sagini na dadake mwenye umri wa miaka 7 wangali wanapata huduma za kisaikolojia katika makazi ya serikali. Ni takriban zaidi ya miezi 8 tangu Sagini kupoteza macho yake yote mawili katika boma hili, na baada ya hukumu ya wiki jana, boma hili limesalia mahame. Familia sasa ikipanga kukata rufaa hususan kwa mama Rael Nyakerario kutokana na umri wake ambao umesonga. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Ikuruma, kaunti ya Kisii.